Tobeti milolo, tobeti maboko, Yawe, lokumu ezongela yo, kosala yo na kuma balele. Mama, Mama, Yahweh. Mama, Mama, Yahweh. Mokolo Yesu, mokolo ya kokamwa, mokolo wana Yesu Kristo akoya. Azoyebisa yo tubela masumu na yo, ozokoboya kasi biso na molongo nakokende kokutana lokola nani. Nakokende. Lokola nani. My God is good. Oh. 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 My God is good.
My God is good.
Hakuna kama wewe, Mungu wangu, Bwana wa mabwana, jina lako. Hakuna kama wewe, Mungu wangu, Bwana wa mabwana. Watoto ya pale mko wapi? Mwache roho mbaya.
Pamoja tunapanda, tunaenda Kanani, wengine tunashuka, tunaenda Kanani, wengine wanaenda huko. Lazima Katindo de kwa Roxy, kwa mwizi moya aokoke, ajue kama tutamubeba Kanani. Haleluya! Mtu mwenye anataka kwenda Kanani apatie vigelegele, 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 vigelegele. Tunataka hesabia, tunafanya tu hivi, tunafanya 1 2 3, 1 2 3, 1 2, position, 1 2, position, 1 2, position, 1 2, 3. Tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, tunaenda Kanani, tunaenda. Umesema wewe, jina lako niko niliko, ewe Mungu. Umesema wewe, jina lako niko niliko, niwe Mungu wa kuabudiwa, wa kuabudiwa. Oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa. Oh, Tango na yo osama kolanda yo toyemba Baba Papa Baba Baba Papa Baba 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 toyemba Baba Papa Baba. Mtu mmoja amwabudu Bwana. Hata unakafunga macho yako, abudu Bwana kwa dakika moja. Nyamaza kimya. Mtu mmoja atanyamaza, atamwabudu Bwana. Hata unakaa, abudu tu Bwana. Hata ufunge macho, sema tu maneno mbele za Bwana. Kale kasanteni ka neema. Ile watu kukusalimia ni neema ya Mungu. Ambia Bwana merci, maana umenifanya nikuwe jinsi nilivyo. Mwambie Bwana merci kwa umenifanya jinsi nilivyo. Haleluya. Haleluya. Watu waliookoka wamshapie Bwana vigelegele na shangwe, vigelegele na shangwe. Kama watu wamebarikiwa, vigelegele na shangwe. Kama watu wamefunguliwa, vigelegele na shangwe kwa jina la Yesu.
Baba, tunasema asante kwa neema ya magharibi ya leo. Tunaweka mhubiri kwa mikono yako. Tawala, onekana tena, fanya kazi. Okoa tena nafsi moja magharibi ya leo. Mbingu ziwe wazi. Roho wako atembee mahali hapa. Jipe heshima na utukufu tena, e Mungu. Roho za kufunga mkutano, roho ya distraction, tunakemea kwa jina la Yesu. Bwana, tunatangaza neema na nguvu zako, utawala wako mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunamkaribisha mhubiri kwa shangwe na vigelegele.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliye na Biblia atafungua kitabu cha Mwanzo sura yake ya 5 mstari wa 5. Nitasoma pia mstari wa 8 na mstari wa 11. Biblia inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu. Kama haikusumbue, unaweza kuheshimu neno la Mungu katika kusimama, lakini kama hauna jinsi ya kusimama unaweza kaa, lakini kama una nguvu unaweza kusimama. Inaandikwa hivi, mstari wa 5: tous les jours d'Adam vécut firent de 930 ans, puis il mourut. Huitième verset inasema hivi, tous les jours de Seth firent de 912 ans, puis il mourut. 11 pour finir, tous les jours d'Enoch firent de 905 ans, puis il mourut. Parole du Seigneur. Haleluya. Kamata nafasi, Mungu akubariki. Kama tuko hapa, ndugu wapendwa, hatuko kwa sababu ya mambo ya siasa, lakini tuko hapa kwa sababu ya Kristo aliyekufa na kufufuka. Nataka niseme na watu wanaokuwa na neema ya kusimama mbele ya watu. Unajua, unapokuwa mbele ya watu, kama hauna cha kusema, hakikisha hausemi. Maana pana mtu anaweza msukuma asimame, ijapo hana mguu wa kusimama. Na katika hiki kizazi, walio na maneno ya kusema hawapewe nafasi kusema, kisha wale ambao hawana maneno ya kusema wana nafasi ya kusema. Nataka niseme na mtu hapa katika madakika chache. Kama niko hapa, siko hapa kwa sababu yangu. Ninakuletea Bwana Yesu aliyechinjwa kwa sababu yako, aliyeuawa kwa sababu yako. Sitakuletea kanisa langu, maana kanisa langu halitakusaidia na kitu.
Wakati mwingine tunaposikia habari za kurudi kwa Yesu tunaisikiaka sa slogan, mais Bible nasema comme était au temps de Noé, les gens buvaient, ils mangeaient, kila kitu kilikuwa kinafanyika sawa sawa na kawaida, lakini gharika ilifinire kukuja. Na ni hiki kizazi ambacho tunakuwa ndani. Mtu anapovaa vizuri anajiweka kutope, lakini nataka niseme pana mtu anaweza waza iko kutope, kumbe iko mumatope. Pana mtu anaweza waza iko na nafasi ya kwanza, kumbe tumemdharau katika maisha. Lakini namjua mtu ambaye tangu tumemjua maisha yetu haikudharaulika. Namjua mtu ambaye tangu nimemjua mu maisha yangu kila kitu kikabadilika. Na tunapomsema, naamini kwamba pana watu wa miaka yangu hapa ambao tukawaona katika uso kwa sababu ya dhambi wamafanana na babu zao. Pana watu kwa sababu tu ya mabaya, hata kama ili neno halina nafasi katika makanisa zetu. Ndugu yangu, Mungu anaweza kukuinua, Mungu anaweza kukubariki, lakini zaidi ya hii, Mungu anataka nafsi yako. Mungu ana haja, maana pana wengi wamepotelea hapana nje ya kanisa. Yawezekana tunapoandaa mikutano sasa hivi tunawalenga watu ambao wako nje ya kanisa, lakini kama ninasimama hapa kuhubiri kwa sababu ya Kristo, wewe ambaye umeharibikia kanisani, wewe ndio niko natafuta. Pana watu kanisani ndio wameharibikia. Pana watu wamekaa kanisani lakini wameikala mkono ya Mungu pali ya kuikala mkere ya Mungu. Ndugu yangu mpendwa, acha niseme na maisha yako. Hata Mungu akupatie kila kitu mu maisha, kama Yesu hajapata nafasi ndani mwako, kesho yako iko ya mbaya. Kesho yako ni ya mbaya. Na ningesema kwamba ingekuwa heri usingezaliwa, ingekuwa heri tusikue. Kama nazoea kasema, kama kila kenye Mungu anaweza nipa katika maisha njo kinaweza acha ninamwacha Kristo, tamie nibakie pauvre, mtu mwenye iko négligé, lakini Kristo akamate preeminence mu maisha yangu. Hatumwamini Kristo kwa sababu ya pesa. Na injili nayo kudanganya ni injili ambayo imekufunza kwamba ukamwamini Kristo maisha yako haitateseka. Hebu watu ambao watamwamini Kristo, sisi ambao tumemwamini ndani yake tumetukaniwa na tuko ndani yake. Ndani yake tumekataliwa na tumebaki ndani yake. Ndani yake watu wanatusemea uongo, lakini tumebaki ndani yake. Mkristo mwenzangu, hatumwamini kwa Yesu kwa sababu atupatie kila kitu.